إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala, sambamba na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ninalokuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu ni jambo zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, tujue ya kwamba tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah tabaraka taala kaitaja ndani ya kitabu chake kitukufu katika surati Tauba aliposema, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni miezi 12 toka alipoumba mbingu na ardhi. Lakini katika hiyo miezi kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, akawa ameitaja ijmalan, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuitaja kwa kuibainisha, akaitaja mitatu ambayo imefuatana, ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, na akautaja mmoja ambao umejitenga ambao ni Rajab. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu kuna masiku ambayo Allahu tabaraka taala kayapia ndani ya kitabu chake kitukufu aliposema, na hapa kwa alfajir na hapa kwa masiku 10, ambao wanachuoni wamesema masiku 10 ni ya mwanzo wa Dhulhijja. Ndani ya masiku haya ambayo Allahu tabaraka taala akameajalia kuwa ni masiku matukufu, kadhalika ni masiku ambayo hukusanyika ibadati mbalimbali, aina zote za ibadati, kuanzia funga, sadaka, hija na ibadati zote zinakusanyika ndani ya huu mwezi au ndani ya masiku haya 10, kinyume na masiku mengine ya mwaka. Kwa hiyo masiku haya itlaqan ni masiku matukufu kwa ya mwaka kuliko masiku yoyote. Ingawa amekuja kutofautiana, je, haya kati ya masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja na masiku ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho ni yapi bora? Katika kuja kubainisha, wanachuoni wakaeleza kwamba masiku haya ni bora kwa mchana wake, lakini masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho yana ubora wakati wa usiku. Kwa hiyo haya ni mabora, haya masiku haya yana ubora kwenye mchana, alafu ya mwezi wa Ramadhani yana ubora wakati wa usiku. Kwa hiyo ndani yake zinakusanyika ibadati mbalimbali kuanzia funga, sadaka, hija na nyinginezo katika ibadati ambazo tunajua zimewekewa sheria. Kwa hiyo Allahu tabaraka taala akawa ametuambia ndani ya miezi hii tusidhulumu nafsi zetu. Kwa hiyo huu mwezi na masiku haya 10 ni masiku ambayo ni bora sana, ambayo Muislamu Ambaye anajitambua lazima ajitahidi katika kufanyia kazi fursa ambayo tumepewa na Allahu tabaraka wa taala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna masiku ambayo ndani yake hufanyika matendo ambayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Akaulizwa hata jihadu fi sabilillah, akasema hata jihadi ya kupigana katika njia ya Allah tabaraka taala hailingani na masiku ambayo yanafanyika ndani ya mwezi huu au ndani ya masiku haya 10, isipokuwa akasema isipokuwa kwa mtu ambaye ameenda kupigana akawa hajarudi na chochote katika mali zake na nafsi yake. Maana yake huyu mtu amekufa huko, ndio huyo anaweza akamzidi huyo anayefanya matendo ambayo yanapatikana ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minin innahu jawadun karimun malikun barur raufur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tambueni ndugu zangu, katika masiku haya kuna funga ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na funga hiyo akasema inafuta madhambi ya miaka miwili, ya mwaka uliopita na mwaka ujao, nayo ni funga ya Arafa. Funga ya Arafa ambayo inapatikana siku ya tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, wakati mahujaji wakiwa wamesimama katika viwanja vya Arafat, sisi ambao hatujabahatika kwenda katika viwanja vya Arafat tukiwa katika miji yetu, tunaambiwa tufunge kuweza kuwafikiana na kuwapa nguvu wale wenzetu ambao wamesimama katika viwanja vya Arafat. Lakini pia katika masiku haya 10 panapatikana ile siku ambayo inaitwa siku ya kuchinja, siku ya kuchinja ambayo ni siku ya 10 wa mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo siku hii tunaambiwa Muislamu ambaye atakuwa na uwezo achinje, kwa sababu hiyo ni kufanya nini? Ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na wala mtu asipuuze ambaye ana uwezo akasema mimi sichinji na kuanza kudoubt, kutilia mashaka, vipi, kwa nini mimi nachinja? Yani kuna sheria gani na kuna hekima gani ya kuchinja? Hapana, Allah tabaraka wa taala anasema hazimfiki nyama za hivyo vichinjwa wala damu zake, lakini kinachomfikia ni uchamungu wenu. Kwa hiyo ibadati mbalimbali zinaweza zikaja ukawa unatafakari kwa nini imekuwa hivi, kumbe hapana, ni namna tu Allahu tabaraka taala anataka kuangalie, je, utamtii na utatekeleza kile alichokuamrisha? Ikiwa utakipuuza hali ya kuwa una uwezo nacho, basi jua umeacha jambo kubwa ambalo Allahu tabaraka taala amekuamrisha. Ni wakati gani wa kuchinja? Wakati wa kuchinja ni baada ya sala ya Idi, na ndio maana tunaambiwa siku kubwa au si Eidul Adha, watu wawahi kuswali ili waweze kuwahi kuchinja. Lakini mtu akaona kwamba kabla ya kwenda kuswali basi nianze nichinje ili nikitoka kule niwahi kupika, bali anaambiwa huyo aliyechinja kabla ya swala, huyo anaambiwa kichinjwa chako ni kichinjwa kama vichinjwa vya siku zote, ni nyama tu, wewe umechinja kwa ajili ya kula nyama, wala haujachinja kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo kichinjwa ambacho kinazingatiwa kwamba umechinja na kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka taala ni kile kichinjwa ambacho kimechinjwa baada ya salatul Idi. Na wanyama gani wa kuchinjwa? Je, tutamchinja kuku? Tutamchinja bata au tutamchinja sungura? Hapana, tunaambiwa tutamchinja ngamia, tutamchinja ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndo wanyama wa kuchinjwa, lakini hawa wanyama wawe wameepukana na aibu mbalimbali, Mbuzi ule uliyemwandaa awe amepukana na ulemavu, asiwe kilema na asiwe chongo, asiwe amekondeana na asiwe amekaukiana, yani awe na uroto. Kwa hiyo ambao watakuwa na sifa za namna hii kwamba ulemavu wake upo wazi na jicho lake limeharibika na ana sifa nyingine ambazo unaziona kwamba hizi zinatia dosari kichinjwa changu, basi unaambiwa jambo hilo halitafaa. Kwa hiyo tuchague kile kilichokuwa kizuri katika wanyama wetu ndio tuweze kukichinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika zile nyama utakazozichinja tenga katika magrupu matatu. Grupu la kwanza ni la kula wewe kwanza siku hiyo, na lingine kwa ajili ya kutoa sadaka, na lingine kwa ajili ya kutunza. Kwa hiyo hapo baada ya siku ile ya Idi kuna masiku ambayo yanaitwa masiku ya kuanika nyama, ambayo siku ya tarehe 11, 12 na 13. Kwa hiyo hapo ndo siku za kuanika nyama, hizo ndo siku za mwisho baada ya swala ya alasiri ndo mwisho. Kisha swala ya alasiri tu basi tujue kwamba vichinjwa ndo mwisho. Kadhalika ndani ya masiku haya tunaambiwa tukithirishe katika kumkabiri Allah tabaraka taala. Kwa takbira zinaanza pale ambapo mwezi unakuwa umeingia, lakini zinatiliwa nguvu pale ambapo inakuwa imeingia Eid mpaka siku ya tarehe 13 salatu al-asri ndo mwisho wa hukumu hizo ambazo zinahusiana na masiku haya ya Dhulhijja. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.